Kinachoniumiza kichwa zaidi, mwenye nyumba anadai kodi yake, na ukiangalia mimi mfukoni mwangu sina hata shilingi 10, na sijui wapi nitakaa.
Usijali Udele, wewe ni ndugu yangu, kwa hilo mimi nitakusaidia. Kuna nyumba alikuwa anaishi marehemu mama yangu, toka tumzike mwaka jana, hamna mtu yote anaokaa kule. Kwa hiyo kama hutojali, twende ukaiangalie, kama itakufaa uishi pale. Na kuhusu masuala ya kazi, tutaungana kwenye kazi zangu za mkaa.
Nahisi kama naota vile, siamini kwa ambacho unachozungumza. Mimi nitakubaliana na wewe kwenda huko.
Udele, wewe ni ndugu yangu, usijali. Twende tukaiangalie kwanza nyumba. Hivi kama unavyoiona hivi, kwa sababu hajakaa mtu muda mrefu.
Ndio.
Twende ukaona ile mazingira ya huku nyuma ili upate kupajua mazingira yako yako vipi. Mazingira hivi kama unavyoyaona. Mazingira ya jioni hivi. Mazingira yote hamna shida. Ni hapa wewe. Yaani jisikie uko huru, jisikie uko nyumbani, haya ndio mazingira ambayo kama unavyoona. Yaani ile eneo lote la marehemu mama yangu hili lote kama unavyoiona. Yaani kama unataka kulima lima huku maeneo yapo tu kunalimaga tu. Wewe unalima.
Ah, ndugu yangu mimi sina cha kusema. Kwanza na mimi nakushukuru sana.
Yaani usijali, usijali ndugu yangu.
Hapa mimi mke wangu namleta.
Wewe mlete shemeji mje mkae hapa. Wewe mlete. Lile pale ndo kaburi la marehemu mamangu.
Ah, ndo amezikiwa pale mama.
Na kipindi cha uhai wake alituambia tusimzike mbali na eneo lake. Kwa hiyo hata sisi tukafanya hivyo.
Sawa, hilo ndugu yangu halina shida. Na mimi kwa sababu nipo hapa, nitahamia hapa, basi nitakuwa vizuri kulifagilia kaburi la mama lile.
La, itakuwa vizuri ndugu yangu, hata mimi nitashukuru.
Ah, hilo halina shida.
Sasa nini ndugu?
Mbona kama kwenye kaburi pale nimemwona mtu katokea amevaa shuka leupe? Kwenye kaburi la mama.
Wapi? Hamna ndugu yangu. Mimi nahisi wenge lako tu. Mbona hamna mtu pale?
Pale pale kwenye kaburi la mama pale pale.
Hamna ndugu yangu. Au bado unaamini hadithi za kufikirika? Hamna kitu pale ndugu yangu.
Sawa.
Achana na hivyo vitu ndugu yangu. Sasa twende nikakuoneshe kisima cha kuchota maji. Twende bwana.
Mke wangu. Unamkumbuka yule rafiki yangu nilikuja naye kipindi kile kutolea posa kwenu?
Yupi huyu? Maana mimi namfahamu Kaunda peke yake.
Achana na Kaunda. Yule ambaye alikupa shilingi 10,000 afikisha akakwambia kwenye harusi hatuweza kuhudhuria kwa sababu ana safari ya kuelekea mjini.
Aha, nimemkumbuka. Ana nini?
Imekuwa kama bahati tu leo. Nimetembea nimekutana nayo. Nikamwelezea mitihani yangu yote nimekutana nayo. Na yeye amekuwa mwalimu bora kwangu. Kwa mitihani nilionayo, hakika nimefaulu kwa 85%.
Kifupi tu mke wangu amenipatia nyumba ya kuishi.
Ama kweli Mungu hamtupi mja wake. Ndio maana siku zote mume wangu huwa nakwambia Mungu akikuletea matatizo huleta na njia ya kutatua.
Kweli kabisa mke wangu.
Tunahamia lini?
Kwa leo jua aliko tena nasi mke wangu. Ila kesho mapema asubuhi tunaanza kwenda mji mpya.
Basi sawa hubi wangu, subiri nikakuandalie maji ya kuoga.
Kweli? Haya basi na mimi nipo hapa.
Karibu shemeji.
Asante shemeji. Karibu na wewe makazi mapya.
Haya shemeji, asante.
Hivi bwana Udele nimemkuta?
Hayupo, ameenda sokoni.
Ah, ameenda sokoni. Basi ngoja nimfuate huko huko.
Sawa.
Ah, karibu shemeji.
Sawa.
Karibu sana makazi mapya.
Asante sana.
Dere, najua kama unanidai ndugu yangu, ila kwa hizi siku mbili mke wangu alikuwa na matatizo. Nimeenda naye hospitali, si unajua hospitali zetu. Nimeandikiwa tu dawa niende nikanunue, nikajikuta pesa zote nimemaliza.
Sawa ndugu yangu Laumu. Lakini mimi ningeomba japo nipatie kiasi cha pesa kidogo tu kiweze kunisaidia siku hizi mbili hapo huko ninapokaa. Sio kule nipohamia ndugu yangu. Hakuna hata mwenye genge ananijua na siwezi kukopa popote.
Sawa ndugu yangu Udere, niache kwa siku ya leo nipambane, njoo kesho.
Nimepoteza
Ndoo ya maji.
ndoo ya maji. Ndoo ya maji kivipi yani?
Nimetoka zangu kisimani muda si mrefu. Nimekuja nimetua hapa, ndoo ya maji naingia ndani natoka siikuti.
Sasa nani atakuwa amechukua?
Hata mimi najiuliza swali kama hilo.
Au huenda ulipotoka bombani kuna mtu alikuwa anakufuata nyuma nyuma.
Hapana, sijafuatana na mtu yoyote.
Au imeibiwa?
Sawa, tuseme imeibiwa. Hata huyo mwizi ndo aibe kwa dakika chache hivyo, ndoo yenye maji kwa haraka. Kwa sababu sijachukua hata sekunde 5. Nilivyoingia ndani natoka siikuti. Hata mume wangu, una tatizo?
Hapana. Sina tatizo lolote.
Ulienda kwa yule mtu?
Nilienda kwake. Nilimkuta.
Amekupatia hiyo pesa?
Mke wake alikuwa anaumwa sana. Wameshindwa kunipatia pesa leo. Naambia kesho niende.
Kwa hiyo leo hatuzi.
Najisaidia mara moja. Nusra.
Inaonekana wewe ni watu wale ambao wanaogopa sana makaburi, na wakipita eneo la makaburi huwa wanahisi kama marehemu amekaa na kumuita.
Kondo, mimi siogopi makaburi. Ila hiki ninachokuambia nimeona wazi kabisa kwa macho yangu mawili.
Sawa ndugu yangu, mimi sipendi wewe uteseke. Mimi nitajitahidi, nitamleta mtaalamu ili aje aangalie nini tatizo, ili usio unaviona hivyo vitu tena.
Sawa ndugu yangu. Mimi nitashukuru.
Vipi leo mmepata chochote kitu?
Hapana ndugu yangu.
Hatukupata chochote mpaka saa hizi. Ila nimemwacha shemeji yako ameenda kuomba kisamvu huko. Sijajua atafanikiwa au la.
Pole sana ndugu yangu.
Asante ndugu yangu.
Nadhani itakusogeza kwa leo.
Kondo. Asante ndugu yangu.
Usijali ndugu yangu. Umenisaidia mengi sana tukiwa shuleni. Kwa hiyo nami kama mwanadamu mwenye moyo inabudi nizikumbuke fadhila zako.
Sawa ndugu yangu.
Tuachane na hayo. Kesho asubuhi nitakupitia tukakate miti kwa ajili ya kuchoma mkaa.
Sawa.
Umenitisha.
Unaonekana hujui historia ya hichi kijiji.
Ndiyo, mimi ni mgeni. Nimehamia leo tu na mume wangu.
Ni wazi kabisa inaonekana nyewe ni wajinga sana.
Mbona unanitukana wakati unifahamu sikufahamu? Ndio kwanza leo tumekutana kisimani.
Inawezekana vipi binadamu kama wao wanategemea msaada kwa mfu?
Toka kwa mfu. Una maana
Sasa hizi
Udele.
Tumaini itakuwa naota au? Mwenyezi Mungu, naomba uniamshe kwenye huo usingizi.
Udele.
Au na mimi nimekufa?
Za siku nyingi ndugu yangu.
Siamini kama naongea na mzimu mbele yangu.
Sijajua unamaanisha nini.
Kama una tatizo ni bora ungeniambia tu kuliko unakaa kimya mpaka unafikia hatua unazimia njiani unaletwa nyumbani.
Nimefikaje?
Shemeji Kondo ndo amekuleta hapa, amekukuta njiani ukiwa umezimia.
Nimemwona Tumaini.
Tumaini gani?
Tumaini huyu alikuwa akionyesha banda la mpira kule na video kwa mzee Kimwaga.
Tumaini si alishakufaga miaka 5 iliyopita. Iweje leo ukamuona? Mbona unanistaajabisha?
Nimemwona kwa macho yangu na tena akiniita jina langu.
Basi huo utakuwa ni mzimu.
Haswa.
Nikwambie kitu mume wangu, siku zote ibada ni tiba.
Ndio.
Kinachotakiwa tuanze kufanya ibada ili tumuombe Mwenyezi Mungu atuepushe na haya mapepo machafu.
Kondo. Hivi wakati unaniokota mimi ulimwona nani mwingine?
Sikumwona mtu yeyote.
Alafu kingine nilikuwa naomba unisaidie kitu kimoja. Tunapotoka na hapa, naomba unionyeshe msikiti ili niweze kuswali.
Mbona ghafla hivyo?
Mke wangu amenipa hilo wazo. Nikifanya ibada huenda nisione hayo mazoezi yanatokea pale nyumbani kila kukicha.
Katika kijiji chetu sisi hakuna msikiti.
Inawezekanaje?
Katika kijiji chetu sisi huwa tuna miungu yetu tunaiomba, ambayo inaishi kwenye miti mikubwa, na ukiiomba huwa inajibu kwa haraka, hututimizia tunayoyataka kwa wakati.
Kwa hiyo ndugu yangu unashauri nini?
Kimbilia watu wanakukimbilia.
Kondo, unadhani mke wangu atakubali juu ya hilo?
Tumia nafasi yako kama kichwa cha familia.
Odi. Odi.
Karibu. Karibu Shem.
Asante shemeji. Habari yako?
Salama tu za huko?
Salama tu. Vipi ndugu yangu Laufu? Nimemkuta?
Hapana, Rafu ametoka, amepeleka karanga kijiji cha pili hapo, anarudi jioni.
Sawa. Basi mimi acha niende tu. Ila nitakuja kesho. Maana sasa hivi shemeji yangu nakaa mbali kweli yani.
Vipi mama pale kwa Bindomwe?
Kwa Bindoma pale nimehama. Sasa hivi nakaa huku mabondeni kabisa.
Sawa Shem, haina shida. Akirudi nitamwambia kama ulikuja.
Sawa shemeji yangu.
Haya, karibu.
Asante, baki salama.
Haya.
Karibu mume wangu. Mume wangu, usiwe na wasiwasi. Yule ni mtu kama sisi na amenielezea kila kitu kuhusiana na kifo chake.
Udele,
Mke wangu, inawezekanaje mtu aliyekufa akaishi kwa mara nyingine?
mimi ni binadamu kama wewe na nitakuelezea kila kitu kuhusu kifo changu.
Pole sana ndugu yangu.
Asante.
Na yote pia, kwanza naomba unisamehe kwa kukimbia na kwa kuogopa hapo mwanzo.
Usijali kuhusu hilo, kwani hata ningelikuwa mimi ningekukimbia hivyo hivyo,
Sawa. Hivi kwa sasa unaishi maeneo gani?
kwa kuwa wewe ni mgeni hapa kijijini na hata nikikuelekeza huwezi kupafahamu. Ila siku ambayo utakuwa huna kazi nitakuja kukuchukua nikupeleke nyumbani ukapafahamu.
Itakuwa vizuri.
Ila nina ombi kwako, naomba usimwambie mtu yoyote kuwa umeniona mimi, maana kama nilivyokuambia naishi kwa kujificha ficha sana.
Sawa. Mimi nimekuelewa ndugu yangu. Na sitaweza kutoa siri kwa mtu mwingine yoyote zaidi yangu mimi na mke wangu.
Basi sawa.
Hata mimi haikuwa rahisi kuamini kama alikuwa msukura.
Mimi pia mke wangu niliongea na Kondo kuhusu swala la ibada, lakini ameniambia katika hiki kijiji hakuna msikiti, ila amenipa njia ya kufanya ili kutatua haya mauzauza tunayoona kila siku hapa.
Ni njia gani hiyo mume wangu?
Amesema wao wana miungu yao na huwa wakiiomba hujibu kwa haraka na wala haichelewi.
Mume wangu, kuna Mungu mwingine zaidi ya Allah?
Unataka kusema nini?
Na kuomba mume wangu, usije ukajaribu kuomba miungu mingine zaidi ya Allah, kwani Allah ukimuomba hachelewi na wala hakawii kukujibu.
Sawa mke wangu, ndio maana nakupenda.
Mimi pia mume wangu.
Ila tu hongera kwa kupika vizuri.
Asante.
Hivi una uhakika hata mwambia mumewe?
Ndiyo, nilihakikisha anasahau kila kitu, ila Udele anahitaji kupafahamu ninapoishi.
Hilo halina shida, nitakuandalia nyumba yako.
Pia natumaini utakuwa mtumishi bora kwangu.
Bila shaka.
Alafu nataka nikutane na Nafesi, manake anaenda kinyume na mimi.
Sawa, nitafanya hivyo. Ujio wangu hapa, Kondo anahitaji kuzungumza na wewe.
Mwambie sihitaji kuongea naye.
Nafesi, kumbuka Kondo ni kaka yako. Kwa hiyo hupaswi kuwa naye kinyume.
Tumaini, naomba upotee mbele ya uso wangu kabla sijabadilika.
Nafesi, kumbuka mimi ni mjumbe tu. Natambua kuwa mjumbe huwa hauawi.
Tumaini, naomba umwambie Kondo awatoe wale watu pale kwenye ule mji. La sivyo, asipofanya hivyo nitafanya mimi.
Sawa.
Sitamani kuendelea kuishi tena hapa, maana nimechoshwa na haya mauzauza yanayotokea leo hili kesho lile. Siwezi kabisa. Mimi naona bora niondoke tu.
Hili jambo mke wangu linahitaji ustahimilivu. Unasema tuondoke. Tutakwenda kuishi wapi? Hali ya kuwa mimi mume wako hata pesa sina. Na ukiangalia ndo kwanza leo tumeenda kupanga tanuri la mkaa. Hivi kesho kutwa twende tukalichome.
Mume wangu, kama ndo hivyo basi acha niende nyumbani, mambo yakishakuwa vizuri nitarudi.
Nusu ya mke wangu. Naomba univumilie japo kidogo. Tukiuza mkaa napopata pesa, si tutakwenda kupanga huko kwingine kuliko kuniacha peke yangu hapa. Hebu kumbuka tulipotoka basi mwanangu.
Sawa mume wangu, lakini mimi nikifikiria haya mauzauza nachoka kabisa yani. Nitakusubiria lakini.
Kweli. Sawa, mke wangu, tuvumilie. Mimi natumaini hayo yatakwisha na yatapita. Ule mkaa hapa tutautoa, tutauza, tutahama sisi. Sawa. Raufu ndugu yangu, asante sana.
Ikawe ni ndugu bora kwangu, ni rafiki bora sana katika maisha yangu.
Asante nawe ndugu yangu kwa uvumilivu ulioweza kunivumilia.
Hamna shida kabisa. Mimi natumaini kabisa tutafanya mengi zaidi ya haya. Ila kwa sasa acha nimwe shemeji yako, maana mama chakula yake sumu.
Na mimi mwenyewe nilikuwa nataka kutoka hapa. Kama vipi tutaongozana wote.
Basi sawa bwana Laufu.
Haya.
Sawa.
Unalia nini kijana? Kwani ukilia ndio matatizo yako yataisha?
Kwa bibi, naomba uende ukafanye biashara zako. Achana na mimi. Nisije nikakukatakata. Nikagusa kitoweo bure. Hapo ndio wanga wenyewe hapa kijijini.
Nina zaidi ya miaka 90 sijawahi kuona nyama ikala nyama.
Bibi, nakwambia tu kwa amani. Naomba uondoke zako.
Sawa, naondoka.
Sitaki kuamini. Nahisi kama movie mchanga.
Kaka, amini ninachokwambia. Ni michanga hii, michanga unaona michanga. Yaani mpaka najifikiria niende kule nikamwambia yule bwana anipe pesa. Hakunipa pesa mimi.
Hapana, usifanye hivyo. Na hata kama utaenda kule utopata pesa kwa sababu alikupa pesa. Ila usijali ndugu yangu, mimi jana nilichinja kuku, nitakupa mkale na shemeji.
Tashukuru ndugu yangu. Hakika umekuwa msaada mkubwa katika maisha yangu.
Hakikisha leo kabla ya jua halijazama unaondoka katika hichi kijiji.
Kwani we ni nani? Na kwa nini tuondoke?
Mimi ni Nafesi, dada yake na Kondo, ambaye aliwaleta katika hili kaburi.
Kaburi? Kaburi gani unalozungumzia wewe?
Nusura, hapa mnapoishi ni makaburini, hakuna nyumba.
Mbona sikuelewi?
Nadhani utakuwa umenielewa. Na kuna siri ambayo iko huijui katika hichi kijiji. Watu wote tunaoishi katika hichi kijiji ni wafu.
Wafu?
Kijiji chetu kililaaniwa. Na wote tulikuwa tukiishi katika hichi kijiji tulifariki. Ila kwa uchawi wa mama yangu alitufanya nafsi zetu zikaendelea kuishi. Na akatengeneza mji huu kichawi. Lengo lake kuwafanya binadamu wote kwa wafu, ili yeye ndiye awe Mungu wa mji huu. Nadhani umenielewa vya kutosha. Ondoka.
Siwezi kuondoka bila mume wangu.
Nusura, mama hawezi kuja tena kwa sasa, kwa sababu Kondo ashamfanya kuwa miongoni mwetu. Kwa hiyo binadamu ni wewe tu ndani ya kijiji hichi. Ondoka.
Unakwenda wapi? Huu ni mji wangu. Hakuna atakayeweza kuondoka bila idhini yangu.
Nafesi, mbona unavuka mipaka hadi unaharibu mipango ya mama?
Sitakubali kuona watu wasiokuwa na hatia wakipotea. Na hata hiyo mipango ya mama kuwa Mungu aisahau.
Nafesi, kumbuka mama ndo amefanya mpaka wewe saizi unaishi.
Hata kama.
Nani aliyofanya hivi?
Na fesi mkubwa.
Nafesi?
Ndio.
Ina maana niliangamiza kivuli chake na sio yeye.
Pole sana. Ila ukivuka hapo utakuwa ushatoka ndani ya mji huu.
Nafesi, nashukuru sana kwa kuokoa maisha yangu.
Sawa, nikutakia maisha mema.
Nafesi, kwa nini tusiende wote?
Nusra, mimi ni mfu. Ukitoka ndani ya mji huu, basi nafsi yangu itakosa mwili. Hivyo basi nakutaka uondoke mapema sana.
Pamoja na shemeji. Leo kuna jambo nataka kuwaambia. Sipendi mimi kuwaona kumkiteseka. Na wakati sehemu nzuri ya kuishi ipo. Napoishi mimi kwa sasa kuna kila kitu utakacho. Kuna maji mazuri, kuna mito, kuna mabwawa na samaki wa kuvutia. Na kuna maduka, vitu vya bei rahisi kabisa vya kupatikana. Nikasema kwa nini mimi niishi peke yangu wakati nina ndugu zangu kule nimemwacha Laufu pamoja na shemeji yangu? Ni vyema nije niwaambie ili tuende wote tukaishi kule. Ni kuzuri sana. Huku shida maji mnateseka, shemeji yangu anakwenda huko, ukame, vyakula bei. Lakini huko ndugu yangu kila kitu kina wafadhali, kina mvuto. Yaani kuna mvuto wake. Ningependa tuende tukaishi wote.
Sawa ndugu yangu Udere, kama huko maisha mazuri nitaongozana na mke wangu tuhamie huko, au unasemaje?
Haina shida mume wangu, kama umekubali tutaenda.